Mia hivyo na mawazo mjomba wangu. What is this mjomba? Mjomba? Ndio mjomba.
Unajua kinachoniumiza akili
Ndio.
ni kuona mjomba wangu na mwanawe wanahangaika.
Wewe bado unamwendekeza kwa mjomba wako?
Hapana mjomba. Hebu jaribu kufikiria kwamba damu ni nzito kuliko maji. Yule ni kakaako wa damu. Sasa kama ukimwacha yule na mimi mjomba wangu inaniuma kweli yani. Bora arudi mjomba.
Una wazimu.
Ni kweli.
Akarudi hapa.
Kama ninavyokuambia siku zote, bora wale warejeshe, waje hapa tuishi pamoja, kwa sababu kule napoona mazingira naoishi sio mazuri. Inafikia hatua hadi mjomba Kibacha anakuwa ombaomba barabarani, nimemfuta naombaomba.
Kaomba omba. Siku hizi anaomba omba mjomba.
Ni kweli.
Ila mjomba, haya ndo maisha ambayo aliyotaka Kibacha. Mimi siwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Mungu anahukumu hapa hapa kwenye dunia. Yeye alikuwa anataka sisi auze nyumba tukomeshe, lakini Mungu bahati mbaya kamkomesha yeye. Mke wake pale kwa raha zake kambwaga manyanga. Haya, siku hizi wanarandaranda tu huko mitaani. Sasa kila safi mjomba, sisi tule bata tu kwa raha zetu. Mjomba, sio na wasiwasi, sawa?
Wasiwasi nitakuwa nao kwa sababu yule ni mjomba wangu, na kama ni mjomba wangu inanuma vile anavyohangaika wakati sisi hatuhangaiki. Kama kurudi, bora warudi hapa tena tulale sote, tukae pamoja. Mimi naamini yule wewe ukimwambia ni kama ni mtu lazima akusikilize na kufahamu na atakuelewa nini unamaanisha. Mwisho wa siku tutaishi pamoja kuliko hivyo unavyomwacha. Hivi unadhani kwamba ile damu inapotea kama hivi? Naomba please, nakuomba umruhusu arudi huku.
Mjomba, kwa Kibacha jinsi ninavyomjua Kibacha na mwanae Mabangi, hapa kuishi no. Kwanza, cha pili mjomba, mwenye asili siku zote hadi asili. Ipo siku tu watakuja kulewa, watakuja tena kutukana, watakuja kutunyanyasa mjomba wale. Achana nao. Sawa mjomba?
Hapana kirefu kisicho na ncha. Yule naamini kwamba ipo siku ataacha zile pombe. Pombe ataacha kunywa na kila, sababu kwa maisha aliyokuwa nayo sasa hivi naamini kwamba popote tutakapomwambia atakuwa ni mwenye kunielewa. Na juzi kati nimekaa naye, nimezungumza naye, akanifahamu. Kuna na mimi nikamwambia isitoshe, nitamwambia mjomba pia aweze kukusikiliza kama mwezi kurudi au vipi. Na ndio maana kila wakati nakaa na mawazo. Au unapenda mimi nikae na mawazo mjomba?
Mjomba, mimi sipendi ukae na mawazo mtoto wa dada. Achana nao. We mjomba unaendekeza endekeza, achana nao, wache joto la jua liwapige.
Hapana mjomba.
Sawa mjomba?
Msamehe. Msamehe yote, msamehe. Mwenyewe hakujielewa nini anafanya, msamehe.
Okay. Mjomba, mimi sikataliani na wewe. Mimi sipendi nikuone mjomba hauna furaha. Napenda mjomba wangu anytime uwe na happy. Sawa? Napenda mjomba wangu anytime upate raha. Sasa mjomba, sasa hivi toka wa mipale unapajua unapoishi?
Mimi bahati nzuri kila ninapokwenda pale wanapokaa napajua. Na wanakaa nyuma ya nyumba fulani hivi, kuna nyumba fulani kule wapi ndio wanakaa nyuma yake nyumba kidogo ndio wanapokaa. Hawana pa kukaa, kama vile ulivyowapa ile mikoba wakaondoka zao, basi vile mikoba ipo nje, kwa hawana pa kulala kifupi.
Hey.
Ile hali ndio inazidi kuniuma sasa. Kila nikiona vile naona kama yani siwezi kukaa vizuri, hata wenzangu wataniona vipi.
Yeah.
Mjomba wako kule pale hana pa kukaa, hana pa, afu unakaa sehemu kama hivi.
Okay. Kwa hiyo siku hizi wamekuwa kama mpaka poli. Unalanda tu.
Naranda tu.
Okay mjomba. Mimi sipendi bwana nikuudhi. Sipendi nikukere mjomba. Sipendi uone nikuone upo kwenye miwazo tu. Sasa mjomba, kawatafute popote walipo. Sawa? Waje kulala duniani nyumbani kwao na wao. Sawa?
Okay.
Mungu kawahukumu. Alivyohukumu Mwenyezi Mungu inatosha. Samehe mara 70 na utasamehewa. Sasa mimi sio samehe. Sawa mjomba?
Okay, hapo cha msingi.
Kawatafute popote walipo. Kawatafute mjomba. Sitaki nikuone na mawazo. Sawa mjomba?
Okay mjomba.
Okay. Nenda bwana, kawatafute popote. Haya mjomba, mimi nalisi hapo.
Haya haya.
Maana ndio kambi yangu hii. Mjomba umeniingilia wewe.
Oya mdinke. Yaani mimi naona bora kwanza nikadake kabisa pale, afu ile mimi nitakukuta tukiroho safi. Unaona mpangaji?
Sasa wewe unaenda kudaka, mimi unaniachaje au mimi unanileteaje?
Wewe tulia, wewe tulia, niachie mimi.
Sikiliza brigedia, sikiliza brigedia wangu.
Ah. Ah.
Unakwenda huko unakwenda kudaka mambo yako.
Ndio.
Lakini unajua kwamba mimi mwenyewe babako kichwa hakijachemka.
Wewe tulia, mimi nitakupendezesha.
Yaani hakipangiki chochote hapa sasa hivi.
Mimi nitakupendezesha, tulia. Fresh.
Sasa uende huko uje uniletee mambo.
Usiwaze mdinke, yani fresh.
Ndio brigedia wangu. Hapa baba kapata mwana. Yaani namwamini. Yaani huyu angesema kidogo tu ningempeleka jeshi.
Na naamini basi jeshini angekuwa ukomando. Kitaa kizima na kitikisa naringia jiwe lile jembe.
Mimi napita.
Wapita wapi?
Napita. Hawataka mpite wapi?
Wewe usipite huku.
Mpite wapi?
Lakini nenda mpaka kwenye ule mnazi mkinda ule.
Ule mdogo.
Ukishafika pale uchupe ule msingi.
Watakuja niona.
Hawakuoni wale walevi. Hawakuoni.
Haya.
Wewe pita huko, ukiona wankuona rudi nyuma kwanza. Watizama. Ukiona wanaelekea huko chupa ule msingi.
Usijeniacha peke yangu lakini.
Usijeniacha na mimi peke yangu, mimi wale sio.
Mimi sikuachi, mimi narudi.
Basi mimi natokea huko.
Haya, mimi narudi huko basi.
Lakini Mungu ajali seti hapo. Tunamuuza na deni. Lakini
Tulia.
Tatizo nini bwana?
Tatizo nataka simu yangu.
Hapa ni tatizo hata moja. Hapa na tatizo nye mwizi.
Tatizo nataka simu yangu.
Sasa Kachara nani kokoko?
Usinitaje mie.
Sikiliza, wewe ndio subiri.
Sasa mashtaka jamani hapa yote. Nini?
Nisikiliza, hebu nisikiliza. Wewe ndio ulinipiga ukachukua viatu vyangu ukaniambia niazima ndachoni. Alafu leta na simu.
Viatu vyako vipo. Simu mimi
Ulichukua simu yangu.
Na mimi nguo za mwanangu kana zichukua mwanao.
mimi nguo mimi simu.
Simu yangu. Twende.
Wizi wakubwa nyinyi.
Twende naye kituoni.
Sasa
Ah, sasa sikiliza.
Kachara nisikiliza.
Kachara mtu mzima wewe, mtu mzima.
Nisikiliza.
Haya.
Twende naye kituoni. Panda.
Mtu mzima mie.
Ehe.
Panda juu.
Musitaka nikosesha kupiga makongo, nchukua huyu mpeleke kituoni.
Twende shirika na wewe.
Ngoja kwanza. Haya si kituoni Kachara, haya si kituoni, haya nazungumzika.
Pita huko.
Haya zungumziki.
Panda juu, panda juu, panda juu. Twende naye shirika. Panda juu.
Ngoja kwanza, haya Kachara si
Pandisha juu, panda.
Basi mfunge kwanza huyu.
kokoko. Sasa
Hatutaki mfunga.
Mfunge huyu.
mnifunge jamani, mie ng'ombe, mimi nakwenda mwenyewe.
Twende.
Wapi?
Panda juu.
Miguu inaniuma hii.
Atakuja ondoka huyo, ngojea.
Miguu inaniuma.
Panda juu kungia vipi mwata unaambia kuuma miguu.
Mfunge kamba huyu atakimbia.
Tuambia kwenda funga huku. Hata kufunga vipi mndani ya msingi.
Haya Kachara nazungumzika haya.
Haya zungumziki.
Kokoko haya nazungumzika jamani.
Twende zungumza kituoni.
Wewe umwizi wewe na mwanao.
Tutakazungumza kwa kituoni. Ha, nisikilize.
Asikiliza vipi?
Weye na mwanao. Kazi yenu mkubaka watoto humu mkiwaibia vitu vyao. Mie munibia viatu vyangu, munibia simu.
Mimi nakumbaka mtu.
Wewe kuna ibia nini?
Nimebakaje?
Nguo za mwanangu na zangu mie mapindi wanjachukua.
Sasa kama wanja chukua mapindi, twende naye kituoni.
Mimi. Haya si kituoni haya
Haya ya kituoni.
Twende zetu.
nazungumzika.
Kachara si pale pa kuzungumza sana, twende naye huyu.
Wewe nenda naye, mimi kitachuo nitakuja.
Twende na wewe, wewe huna chako.
Nina changu lakini kitachuo nitakuja.
Twende zetu. Hebu twende. Hebu twende huku, hebu twende.
Haya jamani haya.
Twende huku.
Lakini haya nazungumzika.
Haya na mzunguko, twende huko.
Sababu kama viatu.
Kama ndio uzuri huyo.
Twende. Mbona wewe kama ni bali wewe? Shika shika na mwenyewe nyuma na wewe sio bali.
Mambo Kachara anazungumzika.
Haya zungumziki.
Bregedia wangu kwani bregedia. Mimi nachokwambia
Hebu tulia kwanza. Subiri kwanza, sikiliza. Twende kituoni.
sikiliza Kachara, wewe mtu mzima. Tungekaa tu tukazungumza na anamalizika haya.
Wewe usiwe mbali, sogea hapa huyo.
Mimi si mbali hivyo.
Sasa mimi kwani wewe kwa akili yako mimi nitakimbia?
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza.
Wasikizeni vipi kwanza? Faza vipi?
Yes.
Nyinyi mnampeleka wapi Faza?
Kwanza wewe ndio ulionibia simu yangu, mpa simu yangu.
Mnampeleka wapi Faza?
Kituoni tunampeleka polisi.
Ngoja, unampeleka Faza kituoni?
Wewe ndio ulionibia simu yangu.
Asikiliza mzee, na kuheshimu sana. Mnampeleka kituoni Faza nyinyi kina nani?
Wewe na viatu vyangu nivichukua kila.
Nyinyi polisi jamii?
Eh? Hata.
Nyinyi maaskari?
Ah,
Majeshi.
Ah ah.
Sasa kumbe kina nani?
Wapuuzi tu, wapuuzi tu hawa. Wapuuzi tu, wapuuzi tu brigedia wangu.
Ah, kumbe hamna akili, sio mtakuzingua.
Wewe tushakuapuzi utakwenda kituoni wewe.
Amumjui huyo kwanza.
Tushakuapuzi.
Oya, sikia mwanangu huyu mzee huyo.
Twende. Sikiliza.
Oya. Oya, oya, kwanza, oya.
Nitakupiga magumi.
Mzee kujua kanisa mimi huyo hapo.
Alafu
Ushanifahamu?
Sikiliza.
brigedia wamesema nataka nibake.
Ndiki no regeaje?
Sikiliza Kachara. Wewe kamata wako na mimi nakamata wangu.
Kokoko kushamaliza?
Sikilizeni, sikilizeni.
Haya. Aha.
Hapa mimi niko chini ya brigedia wangu.
Aha.
Kwanza.
Najiamini. Sawa. Kwa hiyo ninachosema mwanangu, huyu hii miwani yake na kichwa chake kikikata pa yule ndugu yako kule kikojozi namtishia tishia.
Usinielekeze kidole, mimi nishakwambia zamani. Na msamehe huyu kijana dunia fil akhirah.
Sikilizeni. Sikilizeni.
Na wewe
Na ikiwa mwanielekeza kidole mupate mnitoe kichwa changu, mie mbora uhai.
Ah ah. Mie sijawasamehe.
Kwaherini.
Ala simwachi Mungu.
unakwenda wapi?
Njoo Kachara usinikimbie.
Yashamaliza haya.
Ndio na nichinje.
Yashamaliza haya.
Ah ah.
Chinja, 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 chinja.
Asa yetu ni njoni basi sio mchukue mateni.
Chinja. Brigedia sikiliza, achana nao.
Oya, kwanza fresh kirosa soja kuumiza. Hawajasi kutesa kozi ya kijeshi mwanamume twenzetu.
Wamenitesa, lakini wamenitesa sana. Sasa sikiliza kwanza. Wewe mimi nakwambia vipi brigade yangu ukiwa mbali ndo mateso hayo yote ananikuta mimi.
Wasiwasi jemedari ngomani imeingia kwenye 18.
Alafu kibaya zaidi vile vitu umeiba wewe, mimi sikufaidika na chochote.
Ah, dingi tulia usizingue twenzetu mkuu.
Mimi nakwambia vipi mwanangu, mimi na sura na wewe. Kwa sababu wewe brigedia lakini unaniudhi.
Sio unazingua mpenzi.
Wewe mwanangu sikupigi bakora, mawe, vyuma, nondo. Kwa sababu wewe unafanya wewe sora, barabarani naangukia mimi. Ubavu mkubwa.
Haya Kachara vipi?
Niaga kwanza.
Ha? Nakwambia. Nakwambia mtoto ni mbaya yule. Yule aweza kukata kichwa yule akakitia mkobani. Akaondoka nacho. Wanisikia eh?
Yote uliyotaka ni yako koko.
Ha? Wataka nilaumu?
Haya
Wataka nilaumu?
ndio uliyotaka kwa sababu ninakwambia mimi samehe. Mimi siwezi ugomvi.
Hatoko pale hatokwenda fanya ugomvi.
Shabuka mimi siziwezi kokoko.
Tunkwenda dai chetu.
Ehe, lakini yule na yule mimi najua yeye na babaye. Wale ni wagomvi, wale ni wizi. Wakorofi.
Kwa kusharizika chetu biwe.
Mimi nasamehe. Mungu atosha.
Haya. Ina hivyo wataka niacha vipi sasa? Tusende dai tena? Tukakaja pori kwa sheha.
Ripoti ya nini?
Kwa tunaibiwa.
Sasa mwambia nitumie matambara nitakwenda nunua mengine mimi. Sitaki mashaka mimi.
Basi kama wewe umia rohoni, mpa ngai ya simu mtumie. Mimi sina simu mie ile nagaiwa ni watoto.
Ha, simu kwa nini? Hiyo simu naiba mimi kokoko wewe umwa.
Ati namdai simu mie, ame nitakaipata simu nyingine. Na ile nagaiwa ni watoto tu mie.
Nakwambia vipi?
Ah!
Simu kunaibiwa, kuna mpa mtu mwenyewe kwa hiari hiyo.
Ndio nikakwambia twende tukaidai.
Nasamehe. Na wewe ikiwa wewe ndadai, nenda ukadai. Wakikupa chukua, ni dai na mie changu.
Na mie kwa peke yangu sendi.
Basi.
Maana kwa peke yangu sasa kwenda tafuta mashaka kusudi peke yangu na mimi sendi. Kama ni hivyo basi na mimi nitapumzika zangu sasa.
Haya.
Sasa bora tukabebe tupumzike.
Punzika.
Sasa tutapewa Mungu basi kama ni hivyo.
Nishanusurika na hili, nikifanya jingine nitakuwa nafanya kusudi.
Ah.
Tena bora mtu kuniua kuliko aje nikate nguu nikawape wanangu mashaka. Sitaki hata siku moja.
Wewe kundizika wewe mi haya lakini kama ni haya.
Sharizika.